Refresh.
Anyways, moja kwa moja tuende kwenye front page na leo bwana, kwa kwanza kwenye front page tuko na Whozu, umeelewa eh?
Okay.
Dingo, Chibaba, majina yote ya kwake. Ni mwana ambaye anaua sana tangu festival imeanza.
Sana sana sana.
Yaani ni mwana ambaye ana show fulani hivi zenye content, si umeelewa eh?
Okay.
Kwa ni mwana fulani hivi ambaye anaua, hataki kubaki nyuma.
Okay.
So huu ubunifu wake, kile ambacho anakifanya, yeye anakizungumziaje?
Okay.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia niwashukuru familia, watu wangu, timu yangu, BSN, na watu wote ambao nafanya nao kazi. Tunakuwa tunashirikiana sana kwenye kuandaa na kupata kitu kizuri kwenye show. Na kingine pia nishukuru mashabiki. Unaweza ukaandaa afu wasikupokee, unajua lazima. Kwa lazima uwe na energy, lazima pia uwe na, ukiwa na creativity uwe na energy ya ili uweze kuendana na unachoenda kukifanya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unapoambiwa unafanya vizuri inabidi ufanye vizuri zaidi. Mtihani uko hapo. Yaani ukiona unafanya vizuri, ukisifiwa, ukipongezwa, shukuru, lakini jua kwako wewe bado ni mtihani. Kwa sababu inabidi uendelee kufanya vizuri zaidi, sio tena urudi nyuma. Ukipiga step 10 inabidi sasa ziendelee 15, so urudi 4. Umeelewa? Yeah.
Bwana, sikia Whozu yuko booked hatari. Show kama zote. Siku hizi upatikani ndugu yangu. Na wasiwasi sisi tutakuwa wote mikoa 10 ya Wasafi Festival ama kuna sehemu tutakukosa, kuna mikoa tutakukosa.
Ai bwana, inshallah mimi naamini tutakuwepo, tutakiwasha. Aya, imebaki mikoa 8, si ndio?
Yeah, man.
Yote mikoa 8 nafikiri inanidai bado.
Okay.
Kwa hiyo inshallah nitakapokuwepo tuombe uzima, unajua Mchaga. Kitu kingine ni kumuomba Mungu. Mimi naamini sana kwenye kumuomba Mungu na kujiamini. Kwa hiyo ikitokea niwepo kwenye, ikitokea nipo kwenye mikoa 8 iliyobaki pia nitashukuru.
Hey, hey, uendi wapi, uendi wapi, uendi? Uendi wapi, uendi wapi, uendi? Uendi wapi, uendi? Naona kisa kuju. Nazidisha sifa mpaka wamenyoa vi. Stali za singeli mnacheza nyimbo za meninyima lifti ankoli una roho. Kivua viatu mguu kama ume.
Cheki mwili mzima umejicho, unawaza urithi mchua kama vitu vyako feki bado unauza bei juu, unajisahau lisha chentu na minya juju, watasema napiga kelele na kielele, kubishana mispendi, naomba mwelewe ila kweli ndio huo.
Maneno maneno mengi. Kubishana mispendi. Wasa twende se. Twende se. Sema sema se.
Whozu, hujawahi kutuangusha baba. Haya, Igwe.
Wewe.
Ongera. Imara.
Imara.
Wow, Whozu umetisha sana. Anyways, ukiachana hilo bwana, pia kama ulipata nafasi ya kutazama show ya Whozu Ruangwa, aliua sana. Umeelewa eh?
Okay.
Aliingia kiandateka, lakini pia ukiachana hilo, moja kati ya kitu ambacho mimi kilinishangaza ni kitendo cha Whozu kujirusha kwa mashabiki. Unajua ile pa.
We.
Unajua sio kila msanii anaweza kufanya vile.
Yataka moyo.
Kwa sababu unaweza ukajirusha afu mashabiki kama vile wakakususia, wakakukataa chini, ukavunjika mgongo nini na vitu vingine kama hivyo, ukapata ajali na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye aliweza kuthubutu na akafanya.
Wakakukataa. Okay.
Huo uthubutu ulitokea wapi bwana Whozu?
Okay.
Mimi bana, mimi watajua mashabiki wenyewe. Sasa hivi msanii yote asijaribu. Yaani mimi sasa hivi naruka na wafuata kule, naenda nao, nacheza nao, ni watajua.
Kwa itakuwa sio mara ya kwanza, tutakuwa tunaendelea kujirusha.
Mchezo kuruka, nafikiri mchezo ni.
Nakubali. Eh bwana,
Ina maana naruka tena bado tena nitaendelea kuruka sana. Utaniona sana naruka.
Amina Timba Remix. Dude limeondoka sana. Kila siku tunaliperform Whozu. Linatoka lini? Video lini Whozu?
90% tayari mipango ishakaa sawa. Baina yangu mimi na uongozi pia wa Wasafi. Tulikuwa tunaangalia time nzuri ya kutoa wimbo. Sawa, inaperformiwa lakini huwezi kurupuka tu kesho umeamka ukatoa nyimbo, unajua? Kwa lazima ukae, timu yangu ikae na timu ya Wasafi na pamoja na Mbosso, kila mtu atoe maoni yake, tuipende, turudie. Kwa hiyo nadhani tukirudi inatoka na video moja kwa moja.
Sawa, tumalize kwa kuzungumza na mashabiki wako wa Songea, ndio mkoa ambao unafuata.
Huko ni nyumbani, yani huko kama mimi ni kama nyumbani. Yaani mimi huko ni wananikubali vibaya mno. Wewe ulizia tu. Ulizia tu, Whozu vipi Songea? Songea sasa naamini sio kwangu mimi tu. Songea wana vibe sana. Wana vibe sio kwetu sisi tu. Sio kwa amini, sio kwangu mimi. Yaani wale sasa ndo wana vibe kuanzia saa 12 mpaka asubuhi hawachoki.
Na wanapenda sana muziki sana. Kwa hiyo mimi siongei sana, sijui nikaharibu. Ngoja utaona vibe lao.
Wajiandae kukudaka.
Yaani kwanza mimi nachowapenda Songea wana vibe. Wana mapenzi, yani wana mapenzi ya dhati na wasanii. Kwa hiyo sio mimi tu, kila msanii ataua.
Kubali.
Yeah.
Shukrani.
Bless sana.
Nauliza. Nauliza. Yaani unipeleke disco nirudishe bila demu.
Dunia kuna watu wanakera.
Twende, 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 onyesha, twende, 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 twende. Yaani kama yangu taipata hata wote. Mama, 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 tunaenda kushoto, tunaenda kulia, tunaenda kulia, tunaenda kulia, tunarudi kushoto, tunarudi kushoto, tunarudi kushoto, tunarudi. Aya, mtoto huyo, mtoto huyo, mtoto huyo, mtoto huyo, mtoto huyo, mtoto huyo.
Okay, mimi nadhani wasanii pia si kitu kibaya kuiga mfano wa WHOZU. Speaking of WHOZU, Rayvanny pamoja na Diamond ni watu ambao kiukweli wanafanya poa sana.
Yeah, unaona kabisa wanajiandaa kunapokuja kwenye performance.
Speaking of kwenye performances zao, wanajiandaa, yani unajua zile wana performance ambazo zina content kwamba hata kesho ikifika kunakuwa kuna vitu ambavyo vinazungumziwa kuhusiana na show.
Yaani mtu akikaa pale kwenye stage inampa mtu kufikiria kwamba okay, huyu mtu kweli sawa anaimba, lakini mwisho wa siku kuna kitu anakifanya. Lakini hata akitoka pale akienda nyumbani kuna ile kitu ambacho unaweza kukizungumzia. Unajua nini? WHOZU kaua.
WHOZU aliua.
Unajua kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Yaani mjadala unakuwa mkubwa mbali na yeye kuimba.
Kabisa. Kabisa.
Refresh.